Hello guys, mko aje? Mi niko poa, niko shambamba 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 kabisa. So guys, leo nilikuwa nataka kuongelelea kuna vitu fulani tunafaa tuzungumzie saa hii kwa hizi nyumba za Waarabu, hasa hasa wale wenye wanaenda, wale wenye wanarudi Kenya kama Disemba. Umejitayarisha vipi na huyu bosi wako? Manake tunajua watu huwa wanageukanga siku ya mwisho wakati unataka kuenda kwenu, ndio unapata mtu anapata kama passport haionekani. Unaona, mi nilikuwa na issue moja hapa, ndio maana nataka tuongelele umejitayarisha vipi. Mimi niko karibu kuelekea kuenda nyumbani, lakini bado kidogo tu. So nikakaa nikauliza huu, ikawa nikauliza boss wangu, nikamuuliza shosho wangu hapa, passport yangu iko wapi? Manake kijana wake alichukua akienda kutafuta igama, kurenew igama. Akaniambia yeye hajui kwenye iko. Nikamwambia wewe tafuta shosho, manake kuna wakati mwingine nilikuwa niko nayo na huyo kijana akachukua, I think ilikuwa 2022, akachukua akienda kutafuta igama, akatafuta akapata, akachukua, ikapatikana, tukaitafuta tukaipata kwa shosho. So guys, mi nataka kukuambia hivi, hakikisha boss wako umemuuliza na mapema. Unaona kama leo tumetafuta passport yangu mi na shosho tumekosa, hakuna, tumekosa kabisa, hakuna passport, tumeikosa kabisa. So sijui itapatikana wapi, na mi nataka kuenda nyumbani. Tukampigia huyo kijana simu, tukampigia passport hatuoni iko wapi. Unajua kile chenye anasema, anasema wacheni tu, ikipotea mi nitatafuta ingine. Hebu niambie, ishaitafutwa aje mtu akiwa huku? Kama si makaratasi ataenda embassy apewe makaratasi, alafu mi niende Kenya nianze kutoa mapasipoti zingine. Hata kama yeye ndio alinipatia passport, lakini nishamfanyia kazi miaka 2 yake iliisha. Sahii mimi anidai chochote, mi ndio namdai. So guys, ukikaa na hao watu wanajifanyanga wamesahau. Yaani ni mtu mwenye anaweza kukwambia, unajua hata huyu shushu nilimwangalia mara 20 mara 50, hata sijammaliza mpaka saa hii. Unaona mpaka saa hii imefika 6, bado niko kwa rumu yangu, sijaenda kuangalia hizo mangamia zao, ndio nataka kuenda, manake hata mimi nilikasirika. So guys, we ukikaa kwa nyumba ya Mwarabu, ukiwa umebakisha miezi 5, miezi 3, aendelea kuuliza passport. Hebu niambie kama ningenyamaza hivi alafu ningojee mwezi wa 11 ndio na sasa naanza kuuliza, manake hao huwa wanajifanya wamesahau. Yani Mwarabu nula anajifanya yani yes haelewi, yani amesahau kabisa, yani anasahau kabisa, na si ati kwa kuwa kusahau. Mbona wakati hujamaliza contract ukimwambia tu nishamaliza, kama hujamaliza ataruka futi 10, lazima atakwambia we hujamaliza contract. So hao watu wanajifanyanga wamesahau. Ukikaa na Mwarabu jifunze vile utakuwa unamwambia mimi nataka kurudi kwetu, mimi nataka kurudi. Yani wewe wakati wenye ulikuja alijua date fulani nitakuja, date fulani kuna kandama wangu atakuja, lakini hii date ya kuenda kwenu yeye haijui wala itambui, haijui wala itambui. So guys, mi nilikuwa nasema hivi kwa wale wamebakisha miezi 5, unajua kuna watu wa Disemba ni wengi, mwezi wa 11, anza kumwambia saa hii ndio kama ni kutafuta. Manake huyo kijana alikuwa ananiambia kwa simu ati passport inachukua mwezi mmoja tu kutoka. So anajua kwenye iko ama hajui, mi sijui. Lakini mimi tukifika hapo, mi sinanga jokes mwenzangu, na kuanga mkali, sinanga jokes kabisa. Wamenikasirisha. Unauliza mtu passport anakwambia ati yeye hajui kwenye iko, na yeye ndio alichukua hapa. Tena nilimpatia mbele ya bibi yake, nampigia bibi yake simu, ananiambia pengine iko kwa gari. Sasa hao watafute kwa gari. So guys, kitu cha kujifunza ni hiki: ukikaa tu na bosi wako, anza kumwambia mapema, wacha ikuwe kama wimbo. Ukimaliza wiki moja unamwambia unajua mimi naenda nyumbani siku fulani. Manake siku ya kwenda nyumbani hawakumbukangi, lakini ile siku yenye ulikuja walikuwa wote hawakulala kama wanakungojea, wameacha makazi, wameacha mavyombo, wameacha manguo, manake wanajua wewe shagala unakuja utafanya hizo kazi zote. Kila kitu wametupa tupa, nyumba ni chafu, wanajua unakuja kusafisha. Lakini hii siku ya kuenda kwenu wanaonanga ugumu na wanaona ugumu sana. So guys, Ukiwa kwa bosi wako, hebu jaribu tu, unamueleza, unamwambia mimi nataka kuenda nyumbani. Mimi nimemaliza miaka 3 na huu kijana akumbuki kama nafaa niende nyumbani. Aki hao watu wanakuanga funny. Yaani saa hii mimi nimemaliza miaka 3 naelekea na miezi 3. Mtu akumbuki kama unaenda nyumbani. Hata yeye anajidai hata habari hana. Na si ati kwa kuwa habari hana, anajua vizuri sana. Anajua. Manake egama inamkumbusha, visa inamkumbusha, siwezi kukaa hapa kama visa hapa ime expire. Kwa hivyo kila kitu ameweka kwa akili, lakini wewe kwako wewe atakuonesha hakumbuki wala hajui. Kwa hivyo kitu guys, ningewaomba ukikaa kwa Mwarabu wako jifunze kumkumbusha. Wewe kaa tu kumkumbusha mpaka ile siku yenye utapata ticket. Hiyo siku yenye utapata ticket, wacha akae kama hajui ile siku unaenda. Wacha akae, manake lazima atakupeleka airport. Wacha akae kama hajui ile siku yenye unaenda. Ile siku ya kuenda ikifika tu hivi unamwambia kesho tunaenda. Yeye hajue vile atakufikisha airport. Kwa hivyo guys, hizi ni vitu tunafaa kwanza tujifunze. Mi ni kitu nimejifunza sana. Kama singeuliza huyu shushu saa hii, ingefika hata mwezi fulani namuulizia anasema hajui, hajui kwenye iko, wanaanza kutafuta, ila tu wanajua mimi lazima nirudi kwetu. So guys, tujifunze kuwakumbusha hata kama wasahau tu. Yaani mtu asahau na kukula, asahau na kulala, asahau na kufanya vitu zake, lakini wewe kurudi kwenu anasahau na wewe kabisa. So guys, kitu na kuomba, jaribu, unamkumbusha kila wakati, manake hatajifanya amesahau, lakini wewe huwezi sahau siku ya kwenda nyumbani. Nani mwenye hataki kusikia hicho kiupepo cha kwetu? Nani mwenye hataki kusikia kiupepo cha Kenya? Nani mwenye hataki kuona familia? Nani mwenye hataki kuona pia mpaka mwenye anampenda, mpaka watoto wake? Hakuna mtu. So guys, continue to subscribe, like, comment, share. Tunataka tutani 3K guys. Msupport na Mungu akubariki. So guys, be careful na watu, jilinde. Mambo ya kuletewa kila kitu unakula kama uko karibu. Ukiona unauliza kama passport wanakupeleka hivi, ni kama hakuna, ni kama iko. Chakula chakula kata kata. Alafu mimi nishaifanya video nikawaambia tumieni makaa. Makaa na karafuu. Ngoja niwaoneshe maji yangu iko hapa. Mimi nakuanga nimejipanga kabisa guys. Unaona hii ni maji yangu. Acha nikae hapa hakuna mwangaza. Hii ni maji yangu. Unaona hata nilikuwa sijaifunika. Hii ni maji yangu ya karafuu, tena ni maji mzuri sana. Kunywa hii kila siku, kunywa kila siku, tumia makaa kila siku. Na hii nikikunywa leo nikimaliza nitaongeza tena maji. Hizi ndio vitu zinatuzuia na zile masumusumu tutakutana nazo ndio tuende nyumbani salama. So guys, subscribe, endelea kukunywa makaa wakati unataka kuenda nyumbani, manake huwezi jua adui wako atakuwa nani wakati unaenda nyumbani. Ukiamka kama kuna makaa, blend makaa, weka kwa glasi kijiko moja kubwa, kunywa na iishe hivyo, kunywa na iishe hivyo. Hata masumu yakikuja hayatakupata. So guys, subscribe, like, comment, share na wapenda. Nitakuja na next video, tutapiga mastori ingine. Bye.